Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ba'd. Ndugu Waislamu, tunaendelea na nasaha zetu hizi na maelekezo yetu haya kwa shekhe wetu, ndugu yetu, mwenzetu Sheikh Salim Barahiyan wa Tanga. Na usisahau kwamba sasa hivi tuko katika marhala ya kumnukulia itikadi zake ambazo kwamba kwa sababu ya itikadi hizo sisi ndiyo maana hatukubaliani naye au hatukubaliani na fikra yao au madhehebu yao. Na kama alivyosema, sisi kwa upande wetu tunaona kwamba yeye ni Muislamu lakini wako katika bid'a. Maanake katika klipu yake moja alisema kwamba maibadhi ni Waislamu wenzao lakini ni mubtadia, watu ambao kwamba wana bid'a. Na sisi tunasema hivyo hivyo, ingawa yeye kajikanganya kwa sababu katika klipu ya pili kawakafirisha kabisa maibadhi. Sasa tuendelee. Kwanza ningependa kuweka sawa kidogo, manake katika klipu iliyotangulia nilipomnukuu alimamu Uthman bin Said Darimi, kwanza sikutoa reference, nilisahau, nilisoma kile kitabu chake nikasahau kutoa reference. Kitabu ninacho mbele yangu hapa, yani pale aliposema kwamba Mwenyezi Mungu lau alitaka angeweza. Kwanza Mwenyezi Mungu anabebwa na malaika kama alivyosema, wanambeba, na lau alitaka angekaa katika bawa la mbu. Kwanza hapo ndi fasiri sivyo kidogo, samahani, si bawa la mbu, ni mgongo wa mbu. Maana yake mwenyewe kama alivyosema hapa, ala dhahri ba'udha. Kama Mwenyezi Mungu alitaka basi angeweza kukaa katika mgongo wa mbu. Mimi nilisema bawa la mbu, kwa hivyo rekebisha hapo. Na reference yake katika kitabu chake hicho Rad al-Imam ad-Darimi ala Uthman ala Bishr al-Marisi ni ukurasa wa 85. Samahani nilikosea kule, nilisahau kukupeni reference ya ukurasa, nilitoa kitabu tu. Kwa hivyo ni hiyo ukurasa 85. Sasa leo kwanza tutakuwa na baadhi ya nukulu zao, lakini tutakuwa na maelezo kuhusu aya ambayo kwamba alinukuu Sheikh Salim huko nyuma na akatolea ushahidi wake kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu, kakaa juu ya kiti. Tutaujadili kidogo tu, si kwa urefu inshallah. Kabla ya hapo tutazame kwamba itikadi za hawa watu kwanza ni itikadi ambazo kwamba zinajigonga, yaani misingi yenyewe inajigonga, kwa sababu kwa mfano msingi wao itikadi ni kwamba kuzipitisha aya na hadithi za sifati kama wanavyoziita wenyewe kama zilivyo, pahala Mungu ana mkono na wewe sema ana mkono. Sasa ukitazama katika minhaji yao utakuta aina fulani ya mgongano. Kwa mfano kama nilivyosema, Mwenyezi Mungu kasema na mkono, basi nawe sema na mkono vile vile, isipokuwa tu useme kwa mkono huo haufanani na kitu. Lakini maelezo ya karibuni hivi ya Dr. Fauzan hayaoneshi hivyo, yanaonesha, ukiangalia katika utapata katika clip yake imeenea katika YouTube imo, anasema kwamba mkono unaweza kutasawur, kuimagine. Kwa hivyo sijui kama unaweza kukiimagine kitu ambacho kwamba hakifanani na kitu. Sasa basi, mkono, Mungu ana mkono wa kweli na ana mguu wa kweli na ana kila kitu cha kweli. Na msingi ni kwamba aya usiiletee tawil, aya hiyo ambayo kwamba inazungumzia sifa katika sifa za Mwenyezi Mungu. Tawil maana yake ni kutoa tafsiri ya ndani, interpretation au construing. Una construe the verse au the text, any text, unailetea tafsiri ya ndani, haikubaliki hilo. Sema vile vile literally, Mungu ana mkono, mkono. Haya, tukubaliane. Kama ni hivyo basi Mwenyezi Mungu anasema kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaangamia, utakaobakia ni uso wake. Hapo atakwambia, ataanza kuleta tawili zake sasa.
Hivi lakini hivi lakini hivi lakini vipi sasa? Na wewe ukishajiwekea msingi kwamba Mwenyezi Mungu anavyosema tuseme vile vile. Sasa hapa kwani hutaki? Kila kitu kitaangamia. Kwa hivyo mikono yake hiyo itaangamia, miguu itaangamia, kila kitu tabakisha uso mtupu. Utaona kwamba ni kitu misingi inajigonga, haikubaliani. Halafu basi si hivyo tu, turudi tena hapo hapo katika msingi kwamba tuseme kama Qur'ani inavyosema na kama hadithi zinavyosema, tusilete tawili yetu, tafsiri yetu. Haya, twende. Kwa hivyo yadullahi fawqa aydihim, mkono wa Mwenyezi Mungu uko juu mikono yao. Mungu ana mkono wa kweli, au sio? Sawa. Haya, kwa nini hamusemi kwamba Mwenyezi Mungu ana roho? Na akasema vile vile katika aya kadhaa kadhaa, fanafakhna fihi min ruhina, fa idha nafakhtu fihi min ruhi, tukampulizia roho yetu, nikampulizia ndani yake katika roho yangu, roho yangu. Sasa semeni kama Mwenyezi Mungu ana roho, lakini roho yake si kama roho yetu, au si kama tunavyoijua. Mbona hamsemi? Na ziko aya kadhaa wa kadhaa ambazo kwamba rota nyingine wanaona hivi haiwezekani. Kwa hivyo ni kwamba watu wanafuata akili yao na fikra zao na walivyofahamu wao, si kwamba kuna misingi madhubuti ambayo kwamba inawaelekeza kila pahala. Huu ni mgongano ambao kwamba wakipenda wenyewe watakaa wajaribu namna gani wataurekebisha. Sasa si hivyo tu, angalia mgongano mwingine. Wanasema katika vitabu vyao vyote, hakuna khilafu katika hilo upande wao, kama Mwenyezi Mungu yuko juu baada ya mbingu ya saba huko, baada ya pepo huko, anakaa kwenye arshi, kaa kitako. Na wanasema huwa bainun an khalqihi, Mwenyezi Mungu yuko mbali, hakuvigusa, kapambanuka na viumbe vyake, hakuvigusa. Sasa tazama hii itikadi inavyojigonga wenyewe kwa wenyewe. Mwenyezi Mungu yuko mbali na viumbe vyake, lakini kakalia kiumbe chake. Mwenyezi Mungu hakugusa viumbe vyake, lakini kakalia kiumbe chake, kwa sababu kiti ni hiyo, arshi ni kiumbe, kama mwenyewe Sheikh Salim alivyotueleza hapa kwamba arshi imeumbwa. Kwa hivyo arshi imeumbwa, Mwenyezi Mungu kaikalia, lakini Mwenyezi Mungu hagusani na viumbe vyake. Haya si mtihani huo jamani? Si hivyo tu, tutanukuu hadithi zao nyingine mtasikia, Na nyingine tumenukuu katika darasa iliyotangulia kwamba kiti maana kuna arsh na kuna kursi. Wakati mwingine hutumika hii kursi kwa maana arsh vile vile, lakini kursi ni nyingine vile vile. Sasa kursi ndio sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anaekea miguu yake, miguu anaiweka juu ya kursi. Sasa kursi ni kiumbe, miguu imegusa nini? Imegusa kiumbe. Lakini kanuni ni kwamba Mwenyezi Mungu bainun an khalqihi, yuko mbali na viumbe vyake, havigusi. Haya jamani, vitu kwa hivyo ni vipi? Tazama tena, Mwenyezi Mungu ikifika usiku wa tatu, thuluthi ya tatu ya usiku, anateremka kuja mbingu wa kwanza, anakuja mbingu wa kwanza, lakini kanuni Mwenyezi Mungu hagusi viumbe vyake. Hii ndivyo itikadi hii inavyojigonga kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kichwa mpaka miguu, hali iko hivyo. Nafikiri wenyewe wangekaa wakafikiri uzuri, wakastakhiri kwa Mwenyezi Mungu na kumwomba, kusali usiku wakafanya istikhara, kutazama hii akida yao. Hii si itikadi ya Kiislamu aslan. Sasa hiyo kursi yenyewe ambayo kwamba ndio sehemu ya kuwekea miguu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema vipi kuhusu kursi? Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda, kiti kimeenea, kiti chake kimeenea mbingu zote na ardhi zote, kwa mujibu wa tafsiri yenu. Wengine hafasiri kwamba ni kiti kiti hapo, lakini yeye tafsiri yenu ni kiti na ndio sehemu ya kuwekea mguu. Sasa miguu hii iko juu ya kiti na kiti kimeenea mbingu na ardhini, lakini Mwenyezi Mungu bainun an khalqihi, yuko mbali na viumbe vyake. Jamani, lakini hiyo akili yetu tunaitumia tuliopewa, au tunaburutwa tu kama gogo? Kwa hivyo hii itikadi ni itikadi ambayo kama inajigonga kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Halafu kidogo Sheikh Salma aligusia kitu katika mazungumzo yake, akasema kwamba kuna watu wanadhania kwamba huyu Mwenyezi Mungu yupo popote. Ningependa kutoa tanbihi hapa. Hawa watu wapo kweli, lakini kwanza si masuni wala si maibadhi. Maibadhi hawasemi hivyo, wala masuni wenyewe, masuni na kusudia masuni hasemi hivyo. Wanasema kwamba Mwenyezi Mungu alikuwepo kabla ya kuumba kiumbe chochote, na yeye yuko vile vile, hajabadilika. Mbingu na ardhi zimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alikuwapo kabla ya chochote, hana mwanzo hana mwisho, na mbingu zimemkuta vile alivyokuwa ndio vile vile. Hahitaji yeye kwamba mbingu sasa hivi aondoke sehemu moja ende akakae kwenye mbingu au akakae kwenye kiti. Hapana, hivi vyote ni viumbe Mwenyezi Mungu kaviumba, wala havihitaji. Kwa hivyo hiyo itikadi ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo kila sehemu, hiyo ni itikadi wako baadhi ya watu, lakini kwa hakika si masuni wala si maibadhi. Itikadi yetu ni kwamba Mungu yupo kila mahala kwa elimu yake, kwamba ana kila kitu nakijua kilichopo pahala popote, lakini yeye hana sehemu. Ndio itikadi yetu. Mwenyezi Mungu hana kitu sehemu, kwa sababu kama nilivyosema, sehemu zimeumbwa, na tukisema kitu kimeumbwa ni kwa maana kilikuwa hakipo. Yani kila ambacho kwa si Mwenyezi Mungu hicho ni kiumbe chake kakiumba, kilikuwa hakipo kakileta, na yeye yuko vile vile. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hana kitu sehemu. Pengine akili yako ikawa haiwezi kustawib, haiwezi kukaa ikafikiri na ika digest kusema kwamba Mwenyezi Mungu hana kitu sehemu, kwa sababu wewe unapofikiri unaona kila object, kila kitu, kila jisim lazima ikae kwenye kitu. Lakini nasema usidhanie kwamba Mwenyezi Mungu utamjua kwa kumfikiri. Wewe tosheka na kitu kimoja tu, kwamba Mwenyezi Mungu hana mwanzo hana mwisho. Je, kitu kama hicho akili yako inaweza ikakifikiria? Inaweza ikafikiria kitu ambacho kwamba hakina mwanzo? Akili haiwezi kufikiri kitu hicho. Kwa hivyo unapoomba Mwenyezi Mungu hana sehemu, hii ni hoja ya kiakili qati'a. Yani hii ni hoja qat'iyya, aqliya qat'iyya, hoja ya yakini ya kiakili. Kuna hoja za kiakili za yakini kabisa zipo, kama kusema Mwenyezi Mungu yupo kwa sababu tunaona maumbile yake, kaumba mbingu na ardhi. Bila andiko kutazama mbingu na ardhi, unajua yupo aliyeumba. Ni hoja ya akili tu, nakubali moja kwa moja. Kwa hivyo hoja namna hiyo zipo na zinakubalika. Kwa hivyo hilo ningependa kutoa tanbihi. Sasa tuanze leo kwamba huyu Sheikh Salum pia alizungumzia katika ushahidi wake aya yenye kusema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amekaa kitako kwenye kiti chake cha enzi. Hiyo ndo tafsiri yao. Kwa hivyo ushahidi kwa Mwenyezi Mungu anakaa kitako na arshi iko mbinguni, kwa hivyo Mwenyezi Mungu anakaa mbinguni, na nazo aya nyingine na hadithi Lakini hapa hatuwezi kuzungumza mambo yote kwa sababu tunazungumza mukhtasar mukhtasar. Kwa hivyo sisi tunasema kwanza aya haina maana hiyo, kwa sababu kama nilivyogusia huko nyuma kwamba Qur'ani inafasiriwa kwa Qur'ani, Qur'ani inafasiriwa na hadithi nyingine zilizo sahihi Qur'ani, na ndio msingi wa kwanza Qur'ani na Qur'ani. Tazama kwanza aya za Qur'ani zinasema nini, ndio utaweza kuifasiri Qur'ani. Lakini akili pia haitupwi, Sheikh, hii neema ya akili haitupwi katika kuifahamu aya na katika kuifahamu hadithi. Sasa ukirudi kutazama katika lugha ya Kiarabu kwanza, hili neno stawa lina maana nyingi kwa hakika, halina maana moja. Kukaa ni moja tu, na hii kukaa si kwamba ni maana ya msingi ya neno hili, bali ni maana ambayo kwamba inafahamika kwa mujibu wa qara'in, context, lakini si maana ya msingi kukaa. Stawa si maana ya msingi, si maana yake ya msingi kwamba kukaa. Hata ikawa ni stawa ala, pia si maana ya msingi kukaa. Tumefahamiana eh? Maana ya msingi ya stawa ni kwamba kitu kimekaa sawa, kitu kimeitadal, ndio maana stawa ya msingi. Sasa hii istawa ala, amekaa juu ya kitu au amestawi juu ya kitu, inatumika pia katika lugha ya Kiarabu kwa maana istaula. Na istaula si lazima iwe Kwa maana kitu ulikuwa hunacho sasa hivi umekipata, si lazima iwe maana hiyo, lakini inaweza kwa maana ya tawala, kwamba Mwenyezi Mungu anatawala katika arshi, na arshi kwa maana ya ufalme. Ufalme unatumika kwa maana arshi kwa sababu ndio symbol, yani kile kiti cha enzi ndio symbol ya ufalme. Umefahamiana eh? Kila mfalme kwa kawaida anakuwa na kiti chake mpaka ufalme wetu wa dunia. Kwa hivyo ndio hiyo ime takriban lilafham. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio mtawala, mwendeshaji wa mambo katika ufalme wake. Ndio maana ya aya. Na wenye ilmu wametoa shahidi katika kuthibitisha maana hii kwa beiti ya mshairi aliposema qad istawa bishrun, naam, qad istawa bishrun ala al-Iraqi, qad istawa bishrun ala al-Iraqi min ghairi sayfin wala damin mihra wala damin muhraqin, kwamba huyu Bishr amestawa ala al-Iraqi. Sasa je, utaifasiri kwamba huyu Bishr alikaa kitako katika Iraki, akaikalia Iraki kitako? Yaani huyu Bishr alikuwa na unene kiasi gani mpaka akaikalie kitako Iraki, akae kitako juu ya Iraki yote? Ni kwamba yeye alikuwa ndo mtawala wa Iraki, anaendesha mambo ya Iraki, ndio maana yake. Maana hii ndio maana ambayo kwamba inawiana na hii aya. Na ukilitaka kulijua hilo, kama nilivyokuambia, tazama aya ya mbele inasema kitu gani, na Qur'ani inajifasiri wenyewe kwa wenyewe. Aya ya mbele imesema lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta athara. Hii ndio tafsiri ya ala al-arshi istawa, kwamba ni vyake yeye vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini, vilivyoko baina hapo na vilivyoko chini ya ardhi, vote ni vyake, kwa maana kwamba kila kiumbe ni chake, milki yake. Ndio maana kwamba hapa istiwa ala al-arshi maana yake ni ufalme, kuutawala ufalme, kushika ufalme wenyewe na kuendesha, ndio maana yake. Si maana kama hiyo kakaa kitako juu ya kiti. Kwa hakika kitu kukaa kitako juu ya kiti, kwanza si sifa ambayo kwamba unaweza kumsifu Mungu kasema labda kapata sifa kubwa anakaa kitako juu ya kiti. Kila mtu, hata mtu anakaa kitako juu ya kiti, umefahamiana. Lakini kuendesha hii kaun, kujiendesha kaun yote, the universe yote unaiendesha, hapo kweli unastahili sifa kuonekana kwamba wewe ni maliki wa kweli na nguvu za kweli. Lakini kukaa kitako, hata mimi hapa sasa hivi ninavyotoa muhadhara nimekaa kitako hivyo hivyo, nimekaa juu ya kiti vile vile. Kwa hivyo hilo Sheikh Salim kwanza naomba tunabahi. Sasa hebu twende katika darasa ya leo. Hiyo haikuwa darasa ya leo, lakini naona time imesha kwenda sana. Tusome kidogo. Tunasoma itikadi zenu. Kwa nini hatukubaliani na nyinyi? Mwenyezi Mungu au itikadi yenu moja inasema kwamba Mwenyezi Mungu ana kiuno. Mwenyezi Mungu ana kiuno. Kwa Kipemba kigungu. Yaani munasema Mwenyezi Mungu ana kigungu. Nastaghfirullah min hadha alkalam. Sasa nikusomee kidogo katika Al-Baihaqi kitabu chake Al-Asma wa Sifat, juzu ya pili ukurasa 222. Kwa hakika Al-Baihaqi kama nilivyokuambia yeye ni Shafi'i, lakini yeye hadithi za aina hii anakuwa anaziletea tawili. Nyinyi hilo kwa nyinyi hamulipendi. Na kama nilivyosema kwamba mtiaji sherehe wa kitabu hicho kwa kopi nilokuwa nayo ni Abdallah Al-Hashidi, mwanafunzi wa Sheikh Muqbil Al-Wadi'i wa Yemen ambaye ameshakufa. Yeye anakuwa kila Al-Baihaqi anapotia tawil, yeye huku chini anaibomoa tawil ile, anaondoa, anaileta tafsiri ya ndani kwamba hapa haijakusudiwa hivi, haijakusudiwa hivi, anaondoa zile kumfananisha Mwenyezi Mungu na kiumbe. Mpaka tena akaona bwana huyu Sheikh shatuchokesha sasa tena na hizi tawili zake. Kwa hivyo kuna hadithi hiyo ambayo kwamba imepokewa hapo inasema inna Allah azza wa jalla khalaqa al-khalqa hatta idha faragh minhum qamat ar-rahimu fa akhadhat bihaqwi ar-rahman. Mwenyezi Mungu aliumba viumbe mpaka alipomaliza kuumba viumbe hivyo, basi ikasimama rahim. Na rahim inaweza kuwa ni jamaa, na rahim inaweza kuwa ni tumbo lile mwanamke hasa ambalo kwamba anachukulia mimba.
Kwa hivyo rahim ikasimama ikamshika Mwenyezi Mungu katika kiuno chake, ikashika kiuno cha Mwenyezi Mungu. Fa akhadhat bihaqi arrahman faqalat mah faqalat hadha makanu al'aidhi min alqati'ati qala ila akhir alhadith. Akaambia yeye, abu acha acha. Na yule ni rahim nayo ikajibu, Bwana, anaambia Mwenyezi Mungu, hii ni sehemu ambayo kwamba mimi nimeshika kujilinda watu wasije wakanikata, yani yule kukatia kwa wakata rahim jamaa, kwa wakata pande, basi anajilinda. Na Mwenyezi Mungu akamwambia, ama tardhaina an asila man wasalak wa aqta man qata'ak, kwani wewe hujatosheka, wewe huridhiki kwamba mimi yeyote yule ambaye kwamba atakukata pande na mimi nitamkata pande, na nitaungana na yule ambaye kwamba ataungana na wewe. Kwa hivyo hadithi hii kama unavyoona kwa misingi ya Kiwahabi, na ndivyo ilivyo, ni kwamba Mwenyezi Mungu ana kiuno, na kwa hivyo sisi ndio maana hatukubaliani itikadi zenu. Itikadi nyingine katika kitabu Al-Iman, na wengine amenukuu hii nafikiri katika vitabu vingine, lakini mimi nimekuta katika kitabu Al-Iman cha Ibn Manda juzu ya pili ukurasa 825 hadithi nambari 850. Na kwa hakika hadithi yenyewe imeanza tangu ukurasa 823, lakini sehemu inayonukuu iko katika 825. Kazungumza huko hadithi ile ile ambayo tulinukuu huko nyuma, tulinukuu kwamba watu watamfuata Mwenyezi Mungu, atakuwa atawauliza mnasubiri nini? Tunamsubiri Mwenyezi, tunamsubiri Mungu wetu. Kwa hivyo hadithi inasema fayatajalla lahum tabaraka wa taala, fayatajalla lahum, nadhani maana tabaraka wa taala hayamo. Ngojea kitabu ninacho karibu hapa nihakikishe, sababu sitaki ninukuu kitu ambacho kwamba kiko kinyume na ilivyoandikwa. Kitabu ninacho mkononi ukurasa 825. Ngojea nihakikishe hasa lafdhi aliyokuwa akiitumia mwenyewe 825. Naam. Sije nikanukuu vile ambavyo kwamba sivyo. Naam. Ndio, hakuna tabaraka taala kama nilivyokuambia. Anasema yatajalla lahum yadhhak. Huko nyuma katika hadithi hiyo hiyo ndiyo kuna ile yatajalla, kuna ile ana rabbukum fayaquluna hatta nanzura ilaik fayatajalla lahum yadhhak. Mwisho wa hadithi anasema yatajalla lahum yadhhaku, Mwenyezi Mungu atajidhihirisha huko anacheka. Halafu anasema wasami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, na nimemsikia Mtume rehema na amani ziwe juu yake, yakulu, anasema hatta tabdua lahawatuhu wa adrasuhu, Mwenyezi Mungu mpaka atacheka Mwenyezi Mungu mpaka zitadhihiri, tutakuwa utaziona nini vidakatonge vyake. Si kimoja, kumbe ana vingi vidakatonge Mwenyezi Mungu, vidakatonge vyake na magego yake. Ibn Manda huyo, kitabu hichi si yeye peke yake aliyopokea hiyo, Ad-Daraqutni pia katika hadithi, katika kitabu chake cha masala ya kuonekana kwa Mungu kakusanya hadithi nyingi kwamba Mungu ataonekana. Moja hadithi yake ni hiyo, Mwenyezi Mungu atadhihiri mpaka itakuwa vidakatonge vinaonekana na halikadhalika magego yake. Sasa wenye baadhi ya wanavyuoni au mashekhe wenu wa Kiwahabi, kuna mmoja anaitwa Mansur Samari, katia maelezo katika kitabu cha Bishr cha Uthman Darimi ambacho kwamba anamjibu Bishr Marisi ambacho kwamba nimekunukulia kabla kidogo, kitabu Rad al-Imam Uthman bin Said Darimi. Katika maelezo yake anasema wal hadith sahih wa hadhihi al-lafdha mahfudha, hadithi hii ni sahihi na lafdhi hii ndio ambayo kwamba imehifadhiwa, ndio ambayo kwamba inakubalika, yani kwa sahihi. Hivyo ndio hali Sheikh. Niliporejea katika baadhi ya vitabu vyenu nikamkuta mmoja anamnukuu Abu Ya'la katika Ibtalu Ta'wilat juzu ya kwanza ukurasa 218, anasema kwamba waqala Al-Marudhi kasema sa'altu Aba Abdillah, Nimemuuliza baba yake Abdullah, yani al-Imam Ahmad bin Hanbal. Akatoa maneno hapo akazungumza mpaka akafika hapa, maneno haya nakunukulia. Ma taqulu, anaulizwa al-Imam Ahmad, anaulizwa al-Imam Ahmad, ma taqulu fi hadithi Ibn Jurayj an Abi Zubair an Jabir, unasemaje wewe kuhusu hadithi hii ambayo kwamba imepokewa kutoka kwa Bin Jurayj kutoka kwa Jabir, kwa Abi Zubair kutoka kwa Jabir, ambayo kwamba inasema hatta fadhahika hatta badat yani lahawatuhu wa adrasuhu, kwamba Mwenyezi Mungu alicheka mpaka ikadhihiri vidakatonge vyake na magego yake. Unasemaje kuhusu hadithi hii? Qala, akasema hadha yushannau bihi, hadithi hii inakuwa ni anapondwa kwayo, anafanywa watu wanamfanyia tashni alaihi, yani labda mpokezi wake au vipi. Qultu, nikasema faqad hadathta bihi, lakini wewe hadithi hii umesimulia wewe mwenyewe Ahmad bin Hanbal. Qala ma a'lamu anni hadathtu bihi illa Muhammad bin Daud, yani al-Masusi. Mimi simjui ndo msimulia hadithi hii isipokuwa mtu mmoja tu, jina lake ni Muhammad bin Daud, huyu ndo msimulia hadithi hii. Wadhalik annahu talaba ilayya fihi, kwa sababu aliniomba. Qultu, nikasema afalaisa alulamau talaqathu bilqabul, kwani wanavyuoni si wamekubali hadithi hii, wameipokea kwa kuikubali? Qala bala, akasema ndiyo. Mtiaji sherhe katika maelezo yake akasema maneno yake hapa siyakumbuki vizuri kwa, lakini ikasema kwamba Al-Imam Ahmad kusema hivi kwamba ndiyo watu maulama wamekubali hadithi ni ishara kwamba salafu saleh walikuwa hadithi wanaikubali. Ndio hapo mushkila wenu. Hadithi ya tajsim ya kumfanya Mungu ana kiwiliwili, Mwenyezi Mungu ana vidakatonge na vile gani, mnainasibisha nani? Salafu saleh. Halafu mnasema nyie salafi, nyie salafi, mnafuata salafi. Salafi wenyewe ndio hawa, so salafi masahaba wala maimamu ambao kwamba wanazingatiwa, ambao kwamba walikuwa na itikadi sahihi. Halafu shekhe huyo huyo akamnukuu nani? Akamnukuu Abu Ya'la. Abu Ya'la katika anasema maneno haya vile vile katika kitabu Ibtal at-Ta'wilat anasema qala al-Khallal inma narwi hadha al-hadith wa in kana fi sanadihi shay, sisi tunaipokea hadithi hii ingawa kuna kitu katika sanadi yake, tunaipokea tashihan li ghairihi, kwamba hii hadithi ni sahihi, lakini usahihi wake kwamba inapata nguvu kwa hadithi nyingine, na kuna hadithi nyingine ndio na hii inaipa nguvu. Kwa hivyo ina maana hadithi hii kwao ilikuwa ni sahihi, wana itikadi hiyo kwamba Mungu ana vidakatonge, Mungu ana magego. Sheikh Dr. Zakaria Al-Maharmi katika kitabu chake alichokiita Al-Balsam Ash-Shafi, huyu ni baadhi lakini yeye ukurasa 56, lakini kanukuu maneno ya Ibn Battah. Ibn Battah katika kitabu chake Arad ala al-Jahmiyya nacho hapa, lakini kwa sasa hivi tena ukirejea itakuwa tabu na kukini, lakini tunatosheka na nukulu ya huyu mtu kwa sababu tunamjua na tunamwamini sisi, na anayependa atarejea kwake. Mimi namjua vizuri huyu mtu, ni mtu namwamini katika nukulu zake, hana mushkila. Mushkila wake mwingine si mushkila katika nukulu zake. Anasema yeye pamoja na Abu Ya'la, Abu Ya'la katika Ibtal Ta'wil, na huyu Arad ala Jahmiya, yani Ibn Battah katika kitabu chake hicho juzuu ya 3 ukurasa 111, na Abu Ya'la katika Ibtal Ta'wil ukurasa 217 mpaka 18. Halafu pia kayanukuu maneno hayo As-Samari katika maelezo yake aliyotia katika kitabu cha nani? Kitabu cha Bishr cha Uthman Darmi anachomrudi Bishr Marisi, vile vile ukurasa 485. Wanasemaje? Wananukuu wakisema haya maneno haya, wakadha yuqalu lihaulai aljahmiya almu'attila annufat, vivyo hivyo wanaambiwa hawa majahamia. Majahamia ndio wote ambao kwamba si mawahabi katika itikadi, wanaingia katika jahamia, japo kwa huko nyuma jahamia mtu maalumu, lakini tena kila ambaye kwamba yuko katika itikadi ambaye kwamba hakubaliani na Wahabi, haya anaingia huko. Aljahamia almu'attila, almu'attila ambao kwamba hawakubali sifa za Mwenyezi Mungu. Sifa zenyewe ndio hizo, Mungu ana magego, Mungu ana kidakatonge, ana macho, ana masikio, ndio huyo. Annufat, wenye kukataa sifa. Wanaulizwa hawa, ma taquluna fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, Munasema nini nyinyi kuhusu kauli yake Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, aliposema vipi? Hatta tabdu lahawatuhu wa atrasuhu, mpaka pale ambapo kwamba Mungu atacheka, yani mpaka zitadhihiri, itaonekana vidakatonge vyake na itaonekana magego yake. Hizo ndio itikadi zenu Sheikh Salim, ambazo kwamba kwazo mmekuwa nyinyi ni watu wa sunna na sio kwa nyinyi ni watu wa bid'a. Hizo ndio itikadi ambazo kwamba maibadhi wamefanya dhambi kubwa kuzikataa, na kwa hivyo wamekuwa watu wa bid'a. Tutaendelea Sheikh Salim na itikadi zako, na sisi mpaka sasa hivi hatujatosheka, bado hatujaridhika na itikadi hizi, ndio maana tunaendelea kuwa maibadhi. Na wewe tunakualika uje huku katika itikadi sahihi, itikadi itakayokufikisha katika daraja na nuru ya siku ya Kiyama. Sio itikadi hizi ambazo kwamba zimepandwa katika Uislamu na Mayahudi halafu wakazinasibisha na Uislamu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.